Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Mange Kimambi pamoja na Jacqueline Mengi. Sasa Mange bwana ameweza kutoa tena ufafanuzi kuhusiana na hii issue ya Jacqueline na mirathi yake, jinsi ambavyo huko kesi zinavyoendelea mahakamani huko, kwa sababu Jacqueline anapambana na ndugu wa Mengi, lakini vile vile na watoto wakubwa wa Mengi. Na Mange Kimambi mara ya kwanza alisema kwamba tatizo Jackie anataka vitu vingi kuliko vile ambavyo anastahili, lakini pia watoto wake Mengi wale wakubwa wanataka pia vitu vingi kuliko anavyostahili. Kwa hiyo kesi inawezekana isiishe leo, kwa sababu kila siku watakuwa ni watu wa kukata rufaa tu, hawataki kukubaliana na maamuzi. Unaona bwana, so inabidi wakae chini wenyewe kwanza, waweze kujadili, alafu ndo waje na nini na conclusion, la sivyo watahangaika sana kila siku kuendesha makesi. Sasa hapa Mange Kimambi tena amekuja na kuandika kwamba Jacqueline Mengi kashindwa tena kesi ya mirathi jamani. Kama mnakumbuka, baada ya Jacqueline kushindwa kesi ya ule wosia aliyoacha Mengi, wosia ambao alimwachia Jacqueline pamoja na watoto wake mali zote za Mengi. Jacqueline alikata rufaa mahakama ya rufaa. Jana mahakama ya rufaa imetoa uamuzi kuwa wamekubaliana na mahakama kuu kuwa ule wosia wa Mengi ni batili aliyokuwa nao Jackie, na kumwambia na kuambia wasimamizi wa mirathi wagawe mali za Mengi kama vile mtu ambaye hajaacha wosia wowote. Unaona bwana. Do. So kesi ndio imefika huko kwa sababu Jackie yeye alikuwa na wosia ambao anasema kwamba ndo aliachiwa na Mengi, lakini ile wosia umeonekana ni batili, au umekataliwa. Kwa hiyo manake mahakama ikaamua mali zigawiwe kwa familia kama vile marehemu hakuacha wosia wowote. Anasema sababu zilizotajwa na mahakama ya rufaa, mojawapo ni kwamba wosia ule umehusisha hadi mali ambazo hazikuwa za Mengi ila zilikuwa za marehemu mke wake. Lakini pia sababu nyingine ni kwamba wosia ule alikuwa nao Jackie peke yake, mtu ambaye ndo mnufaika wa zile mali. Yaani hata mwanasheria wa Mengi hakuwa na ule wosia. Anasema kwa ambao hamjui, Jackie anaishi Dubai na mzungu wake mpaka leo hii. Alipata mzungu mwaka jana mwishoni, akasepa zake huko Dubai. Ila mimi ule wosia nilipouona tu siku ile ya kwanza kabisa, nilisema huu wosia lazima utupwe nje. Kwa kuwaeleza vizuri, Jacqueline hatopata mirathi, ila watoto wake watapewa urithi sawa sawa na wale watoto wengine wa Mengi. Ila ni hivi wale watoto wa Mengi wa kwanza wanachukua nusu ya mali. Yani wanachukua share za mama yao, then ile nusu ya baba yao ndo wanagawana na watoto wa Jacqueline, na hapo mpaka hawa watoto wapewe share zao itakuwa miaka mingi sana I think. Wachaga wale watacheza michezo yote mpaka watoto wa Jacqueline watoke na mali ndogo mno. Unaona bwana. So huyo ni Mange Kimambi. Anasema kwamba wale watoto wa Jackie kuna uwezekano mkubwa wa kupewa pesa ndogo au mali ndogo. Wale Wachaga watacheza nao kinyama. So hapa kumbe manake kwenye usia kulikuwa na mali mpaka za mke wa kwanza wa Mengi ambaye kashatangulia mbele za haki. Du. Kwa sababu kwamba nasemaje huyo? Anasema kilichomsaidia watoto wanafanana sana na baba yao, vinginevyo wasingekuwa kwenye hata robo ya urithi. Akaja akasema du, watu wa Mbeya na wenye roho mbaya, sidhani kama Jackie ana shida yoyote ya maisha, bado yupo juu tu kimaisha, ila ni wajibu wake kulinda haki za watoto wake. Kwa hiyo hebu acheni midomo midomo mengi jamani.
Anasema wengine hapa kuongea sana ila maisha yenu ni magumu kinyama. Yasa kwamba why Jacqueline hatopata urithi? Kwa hiyo watoto wake tu ndo watapata urithi? Kwani mke yeye harithi chochote jamani? Labda hatopata kutokana na situation ambayo ipo, kwamba ndugu amekaza sana. Huyu akaja akasema kwamba beauty with purpose ni huzuni kwa kweli. Kwa sasa kwamba ila Mange Kimambi umesoma kweli kesi yenyewe kabla hujaja kuposti huko. It's sad I say kuposti something ambayo uko opposite na kilicho kwenye sheria. Ngoja nikusaidie kwa ufupi. Kilichoamuliwa ni mapingamizi yaliyoletwa na upande wa kina Mengi kuhusu nyaraka zilizotumika kufungulia ile revision, na nyaraka hizo ni vile viapo vya Jackie. Kuna sheria zinazoelekeza namna hati ya kiapo inavyotakiwa kuandikwa. Kwa hiyo zile hati za viapo zilikuwa na makosa, ndio maana zikawekwa mapingamizi. Kwa mtu ambaye ni mwanasheria atanielewa. Kwa hiyo mahakama imekubaliana na yale mapingamizi na ika strike out ile application. Kwa maana hiyo wanaruhusiwa kuirekebisha na kufaili upya kwa kuzingatia sheria. Kimsingi mahakama haijaongelea chochote kinachohusiana na usia wa marehemu. Nimeona tu niwasaidie na siku hizi mahakama iwe website. Mahakama iwe ina website ambayo kesi zote zinawekwa, kwamba na siku hizi mahakama ina website ambayo kesi zote zinawekwa, inaitwa Tanzil. Anasema mtu yoyote anaweza kwenda kule na anatakuta maamuzi yote ya mahakamani. Tusiwage wavivu wa kusoma. Laugh out loudly. Akaja akasema asante kwa kutuelewesha mpendwa. Mwingine akaja akasema du, cha msingi hapa Jacqueline si mtu ambaye anatakiwa kukimbizana na mirathi. Anasema kwamba bado she had all the chance and time kuhakikisha Mengi akitoka duniani anaweza kujisimamia mwenyewe bila kukimbizana na mirathi. Kwa hilo she alifeli big time. Wewe unadhani ule wosia unaleta mantiki yoyote au anajitekenya tu na kujicheka mwenyewe? Anasema how a person in her right mind anadhani kwa ule wosia tena ambao hata lawyers hawana kopi yoyote, ungempa lifetime saving na investment za Mengi tena kwa watoto, exclusive ya watoto wakubwa. Du, anasema kwamba labda wale wapumbavu ndo wataamini, lakini wale waelevu ni impossible. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.